Spirit to the promise of your grace. My heart has found in you a hope that will abide. Here in your presence, forever.
Hallelujah. Wacha niendelee na kile ambacho nimekuwa nikizungumzia, how to deal with men. Tumefundishwa sana vile Mungu anatakaga, tunafaa kukaa na Mungu namna gani, Mungu anapendezwa tukifanya jambo gani, tunaweza kufanya nini tufurahishe Mungu. Tumefundishwa mara mingi, lakini tumekosa saa zingine kuelewa ya kwamba kuna vile tunapaswa kukaa na watu, tunapaswa kudeal na watu. Mi kuna mambo najua nikifanya nakosea Mungu, kuna mambo najua nikifanya napendeza Mungu. Bwana asifiwe sana, because nimejifundisha na Bible na pia mambo mengi Mungu amenifunulia. Lakini kukaa na watu, si watu wengi wamefundishwa ama wameelewa. Lakini sasa huyo mtu ambaye ako hapo mtadili na yeye namna gani? Because ni mwanadamu. Kitabu cha 2 Samuel chapter 24 verse 14, kuna kitu Samueli alisema, no, David akaambia God, kwa sababu alikuwa amefanya dhambi. So wakati Mungu alipomtumania akaambiwa chague mambo matatu, kuwe na shida katika taifa, ama aweze kupatiana kwa maadui zake, ama aweze kupatiana kwa Mungu. Daudi akasema hivi, kwanza alisema hii statement exactly, akasema badala niangukie mikononi mwa mwanadamu, afadhali kwa mikono ya Mungu. Alisema hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anajua mwanadamu ni nani. Loyalty is not lifetime. Yeah, loyalty. Unaweza kuwa loyal saa hizi, lakini sio kusema kesho lazima uwe loyal. Ha? Bwana asifiwe sana. Ndio sababu unasikia mtu akisema haya na alibadilika. He is not the same person I used to know. Amechange. Watu hubadilika, anaweza kuwa loyal saa hizi. Na pia disloyalty sio lifetime. Kuna watu pia uchange on the way. Wanakuwa loyal na walikuwa disloyal. Na walikuwa disloyalty. Praise the name of the living God. So kuna mambo, kuna jinsi ya kuweza kudeal na watu. Daudi akasema mimi sitaki kuangukia kwa mikono ya watu kwa sababu najua watu ni akina nani. Afadhali kwa Jehova. Na akasema hivi kwa sababu kwa Mungu kuna huruma. Ha? Hata kama atanigonga kiboko ako na huruma. Ambia mwanadamu akupiga kiboko, hakuna huruma, unaenda kaburini. So ni vizuri kujua jinsi ya kudeal na watu, kwa sababu tumeitiwa watu. We as leaders, we as workers, we are serving God through men. So lazima tuweze kuelewa, tuelewe tunafaa kudeal na watu namna gani. Sasa tunamtumikia Mungu, na Bible sema hivi, ukisema unapenda Mungu usiyemuona na haupendi mtu unayemuona kila siku, unasema uongo. Hii ni kusema namna gani? Ni kusema ya kwamba hata kama tunamtumikia Mungu, lazima tuweze kuelewa mambo kadhaa juu ya wanadamu. Praise the name of the living God. Yeah. Ukitaka kufikia Mungu, fikia maskini mahali fulani, fikia huyo rafiki yako. Hiyo ndio njia, ndio Bible sema kwamba wale wanaokopesha watu unapatia maskini. Bible inasema unayepatia maskini unakopesha nani? Mungu, na ako mbinguni, but unamkopesha ukipatia maskini. So ni vizuri kuelewa jinsi ya kudeal na watu, because it is through men we reach God. Amen. It is through men tunaweza kuaccess Mungu. That means wanadamu ni ngazi ya kumfikia Mungu. Lakini wacha nikushangaze, pia wanadamu ni ngazi ya kufikia shetani haraka. Kuna watu ukitaka kuona shetani haraka wafikie. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ukitaka kuinuka wafikie. Kuna watu ukitaka kuisha connect na wao utaisha. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio sababu hiyo 2 Samuel 24:14 akasema mimi afadhali kwa Mungu kuliko kwa wanadamu. Ukisoma Matthew 10:17 Yesu akasema beware of men. Yaani inatuhadharisha na wanadamu. Hiyo ni Matthew 10:17. Anasema beware of men. Hakusema shetani, alisema men. Wengine tunajua sana kupigana shetani, lakini hatujui kudeal na watu. Oh, si Mungu atusaidie kudeal na wanadamu.
Na ndio sababu tuliona Genesis jana 32, Bible malaika akimwambia Jacob, kwa sababu umejua kudeal na Mungu na wanadamu, na wewe maisha yako lazima yawe tofauti. Kuanzia sasa unabarikiwa. Umejua siri ya kudeal na Mungu na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Yeah. So ni vizuri kuelewa jinsi ya kudeal na watu, na nikawa nasema, inasema beware, beware, but beware of men. They will deliver you up to councils and scourge you in their synagogues. So Yesu akasema ya kwamba si shetani, but beware of men. Angalia jirani, mwambie kuwa mwangalifu na wanadamu. Kuna watu hawatafika heaven hapa kwa sababu ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna watu hawataweza kumtumikia Mungu effectively kwa sababu ya wanadamu. Ndio sababu Yesu akaangalia Petro akamwambia wewe ni kikwazo. Alimwangalia life akamwambia Peter, wewe ni kikwazo. Kwa sababu gani? Unafikiria mambo ya wanadamu lakini si ya Mungu. Wanadamu wanaweza kuwa kikwazo chako. So usiassume. Sometimes ni vizuri kuweza kujua jinsi ya kudeal na watu. Hallelujah. Wewe una imagine mpaka Mungu akiambia mtu, especially wazazi wa Kristo Yesu, anawaambia watoroke. Na ni wanadamu, ni mwanadamu anamtafuta ama anawatafuta. Saa zingine kuna watu mtu atatorokea na miguu ndio uweze kufika kwa destiny yako. Kuna watu itabidi useparate, like vile Bible sema in the book of 2 Timothy chapter 20, chapter 2, I think verse 20. Yeah. Saa zingine kuna watu itabidi you separate with them. And yesterday I says kuna watu hauwezi kuwabadilisha. Na nikasema jana ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha Judas, lakini hakumbadilisha. Hakumbadilisha kwa sababu alikuwa on a mission. Na Bible husema hivi ya kwamba watu waovu waliwekwa kwa sababu ya siku ya uovu. This person is dangerous, lakini Mungu akamuumba. Akijuaga ni dangerous, akijua ni muuaji, akijuaga atapiganisha watu, akijuaga atachokora makanisa, akijuaga atakuwa stumbling block ya watu wengi wakose kufika kwa destiny zao. Mungu alijua. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu huwa ninasema muache kusikia vibaya mkiona tunapatia watu kazi na si watu wazuri. Yesu alipatia Judas kazi ile sensitive kabisa ya kuhado pesa. Yesu alikubali kupakwa mafuta na mama kahaba, mwanamke ambaye sio straight. Alikuja akapaka Yesu mafuta na akakubali kupakwa naye. Kwani hakuwa anamjua? Alikuwa anajua. Hadi Simon the Pharisee akasikia vibaya, akaanza kusema kama Yesu angekuwa nabii, acha kutudanganya. Kama angekuwa nabii angejua huyu mwanamke ni mchafu, amefanya vituko kila mahali, angejua. Lakini huyu ni kama anatudanganya, ni kama sio nabii. Bible inasema Yesu hakusikia, lakini ndani ya moyo wake akajua kile ambacho Simon akasema. Sasa hizo mwanamke hapa ni mafuta, ni nywele zake, ni machozi yanalia akimpaguza Yesu Kristo. Yesu alikuwa anajua kudeal na watu. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi nipatia kazi kama hii na akose kunipatia macho ya ndani. Bwana apewe sifa. Kuna wakati Mungu anaweza kuambia uchague mtu uende ukalie. Ukijua ni nani unaambiwa uchague, unaenda kulia. Mungu amesema hata huyo. But kwa sababu Mungu amesema unamchagua. Ni huruma za Mungu zilikuja juu yetu. We are not perfect. It is the mercies of God upon our lives. Ni huruma zinatusaidia zikatubadilisha tukafanyika vile tuko. Kwa hivyo nikiona mtu ambaye ana struggle na mambo fulani, naweza pia kumkaribisha, nimlete karibu on the process, anaweza kubadilika. Ambao nilikuambia number 1, tujue jinsi ya kudeal na watu wa familia zetu, our family members, wives, husband, our children, na hao wote wamebeba breakthrough yetu. Kuna vile unaweza kuassume uruke mke wako ama mume wako uende kufikia Mungu, ukose breakthrough kwa Jehova, kwa sababu kuna vile umeweza kufanya na your wife or your husband. Na pia unaweza kufanyia mtoto wako. Ndio Paulo akawa anaambia kanisa, msiwachokoze watoto wenyu. Huyo mtoto wako anaweza fanya ukose breakthrough kanisani, ukose breakthrough kwa department yako, Ukose kuwa effective, na ni mtoto wako uliyezaa. Yeah. Bwana asifiwe sana. So our family members, our brothers, our sisters. Yesu akiwa msalabani alikuwa concerned even about jamii yake, na akawa anaambia mama, angalia mtoto, akaambia mtoto, angalia mama sana. There was a time Yesu Kristo akiwa kwa huduma pengine madhabahuni kama hapa akihudumia watu, usher moja akakimbia akamwambia Yesu Kristo, akamwambia Yesu, mama yako na dada zako na ndugu zako wako hapa nje. Yesu ni kama alikuwa anataka kusema hivi, it is good to have a balanced life. Balance your priorities. Jina la Bwana lipewe sifa. So kujua jinsi ya kubalance itatusaidia zaidi. Bwana asifiwe sana. Haya, nikasema family member. Number 2 nikasema leaders, political leaders and spiritual leaders. Ni vizuri kujua jinsi ya kudeal na hawa watu, political leaders and spiritual leaders. Kama utaenda mbali, lazima ujue jinsi ya kudeal na authorities. Kuna watu vile unavyo deal na wao, inabidi uwe na discipline fulani, inabidi uwe mwangalifu sana the way una deal na authorities zile. Bible husema hakuna mamlaka iliyowekwa ambaye sio Mungu aliyeiweka. Yesu alichagua Judas akijua. Kwa hivyo Mungu anaweza kubali tuchague mtu fulani hata kama sio mzuri. Kwani nafikiria kwa sababu sasa mahali tunaelekea tumekaribia sana mwisho wa dunia. Si kuna watu Mungu atakubali tuwachague ndio waweze kupitisha sheria fulani katika mataifa, ndio watu wawekwe namba. Wako hao watu. Watu wawe na namba, kuweze kuwa na one government dunia mzima. So lazima kuna watu Mungu ataweka yeye mwenyewe, na ni sisi tutawachagua. Hawatafanya vile ambavyo tungependa, lakini watafanya kile ambacho kilipangwa kuanzia mwanzo. Mungu kiongozi huchaguliwa na Mungu. Sisi kile huwa tunafanya ni kupitisha, tunapitisha, lakini Mungu alimchagua kitambo sana. Na ndio sababu Yesu akasema mkiomba ombeni hivi, mapenzi yako yafanyike, sio mapenzi yetu, mapenzi yako. So Mungu kuna mapenzi yake na leadership. Mungu hakonsult mtu yote kwa hii dunia akichagua mtu. Hawezi kuuliza juu anajua huwezi kubali. Wewe unafikiria kama Mungu angeuliza ndugu za Joseph achague Joseph wangesema nini? Wewe unafikiria kina Eliab wangeulizwa kama nichague David wangesema nini? Wangesema ni katoto, wacha kakae kichakani. Eliab atokee na muscles aseme mimi natosha kwa hii kiti. Sasa Mungu haulizagi watu, anasimamaga anachagua. Wacha muongeage. Usikuwazike kuona ma weakness za mtu. Mungu alichagua Musa akijua haongei vizuri. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria kama ungeulizwa Moses achaguliwe ungesema namna gani? Wewe ungesema aje? Ulizwe Moses achaguliwe ama mtu, ungesema wachana Moses. Moses atatuchelewesha. Kabla amalize kuita Mungu huwa anakaa. I thank God. Haulizagi watu maswali. Hufanya vile inavyompendeza. Hey! Bwana asifiwe sana. So wachana na watu. Mungu anajua vile yuko na anamchagua. Tuvumiliane. Bwana asifiwe sana. Jua jinsi ya kudeal na watu wale mnafanya kazi na wao. Jua jinsi ya kudeal na wao. Bwana asifiwe sana. Na uelewe ya kwamba kanisani huwa tuko na group za watu aina tofauti. Huwa tunajua obvious. Kanisani ndio tuko na watu wa nursery na watu wa university in the same class. Na zote tunafanya kazi pamoja. Sasa nijue kukaa kama uko basi university, jua kukaa na mtoto wa nursery. Tafadhali tujue jinsi ya kukaa na watu wale tunafanya kazi na wao. Na tujue hatutoshani. Bwana asifiwe sana. Viwango vyetu ni tofauti, level zetu ni tofauti, knowledge zetu ni tofauti, kuelewa kwetu ni tofauti, ufunuo wetu ni tofauti, even our revelations, ule ufunuo tunatembea nao. Jua jinsi ya kudeal na leaders, jua jinsi ya kudeal na watu wale mnafanya kazi na wao, coworkers, wale tunafanya kazi na wao, jua jinsi ya kudeal na wao. Bwana asifiwe sana. Ujue jinsi ya kudeal na watu wanaitwa pretenders, watu ambao wana pretend. Those people are very dangerous.
Bwana apewe sifa. They are very dangerous. Lakini jifundishe jinsi ya kudeal na wao. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuonyeshe mfano wa watu ambao ni pretenders. Hebu tuende kitabu cha Joshua 9. Inasema hivi verse 3. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Joshua alikuwa amewatendea watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila. Verse 4 inasema nao wakatenda kwa hila, nao wakaenda kwa kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyorarukararuka na kutiwa viraka na viatu vilivyotoboka toboka toboka na kushonwa shonwa katika miguu yao na mavao ya mavao makuukuu waliokuwa wameyavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Verse 4 inasema hivi, they restored the deception. Ushike hii, watu wale wanakuwa pretenders, wanaongozwa na kitu kimoja kinaitwa deception. Pretenders wanakuwa na deception, ni wadanganyifu, ni waongo. Ha? Bwana asifiwe sana. Deception to save themselves. Haya, hawa watu wanakuwaga na selfishness. Yeah, so they are pretending, they are pretending kwa sababu ya kufaidi maisha yao. That means wanaweza kupretend wakuue wasaidike. Wanaweza kupretend vile ni wazuri kwako na your husband. Alafu baadaye unasikia ni yeye wako na mzee wako. Lakini amejifanya vile yeye ni mzuri, but anakuja anakuchochea. Bwana asifiwe sana. Na wacheni niwaambie hivi, ukisikia mtu anakuja kukuambia ubaya wa mfanyikazi mwenzako, hiyo sio final, ugoje. Kama anaweza kukuambia juu ya mwingine, anaweza ambia mwingine juu yako. Simple as that. Yeah. Kama anaweza kuambia yangu, ha? Anaweza enda kukuambia mwingine yako pia. Watu kama usiwahi waamini, usiwahi wa entertain, they are pretenders. Kazi yao ni kupretend kwa sababu ya their own selfishness. Bwana apewe sifa. Bible inasema kwamba deception to save themselves, wajiokoe. They sent ambassadors to Joshua, loading their donkeys with withered saddle bags and old parched wineskins. Watu hizi vitu mpaka viatu, imagine viatu hazikuwa zimeraruka, wakachukua wakararua. Mkate haukuwa umeoza ama umeharibika, umeexpire, wakaununua wakauweka ukaexpire. Mstari wa 6, baada ya kufanya viatu zikuwe, wakararua viatu, wakachukua nguo wakakatakata nguo zao zikakuwa ziko na mashimo mashimo, wakararua viatu wakashonashona manguo zao zinakaa kama matambara. Wakaenda kwa Joshua. Walimwambia namna gani? Ukisoma hiyo mstari wake wa 6 inasema hivi, nao wakamwendea Yoshua hata marangoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Unajua walikuwa nakaa wapi hawa watu? Walikuwa neighbor hapa. Hapa neighbor. Lakini sasa ndio julikana wametoka mbali, wakararua viatu, wakatoa viatu, wakamwambia Joshua, angalia kiatu. Unaona vile imeraruka chini? Ni safari. Mahali tumetoka. Wakamwambia hii mkate tulitoka nyumbani ikiwa hot, imeharibikia kwa barabara, ndio ujue sisi ni watu wa mbali. Verse 7. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao wa hivi, labda mwakaa kati yetu sisi, tutawezaje kufanya agano na nyinyi? Na wakamwambia Yoshua, sisi ni watumishi wako Yoshua. Akawauliza ninyi, okay, sisi tu watumishi wako Yoshua. Akawauliza ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi ni watumishi wako, twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatendea wale wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya pili Yordani. Maana huyo Sihoni mfalme wa Heshbon na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtarothi.
Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawaraki watu hao na kuambia, sisi ni watumishi wenu, basi sasa tufanye agano nasi, fanyeni agano nasi. Huu mkate sasa, sikia verse 12. Those people, pretenders are liars. Pretenders are liars. Ukisikia mtu ambaye ni muongo anakuwaga pretender. Mstari wa 12 wakasema, this bread was hot from the ovens when we left. Tulitoka hii mkate ikiwa moto, na ni wao walifanya iwe imeharibika because ni neighbors hapa. Wakasema hii mkate tulitoa oven ikiwa hot, but now as you can see it is dry and moldy, ishaharibika. Ndio uamini tumetoka mbali, watu wa mbali, kubalini kufanya maagano na sisi. Mstari wa 13 ikasema hivi, huu mkate wetu, verse 13 ikasema, na viriba vyetu hivi tulivitia divai vilikuwa ni vipya kabisa, sasa tazama vimeraruka raruka. Na hayo mavazi yetu na viatu vyetu vilikuwa havikuwa okay, vimekuwa vikukuu vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Sasa sikiza hii, the challenge was this. So the Israelite leaders examined their bread, but they did not consult the Lord. Waliangalia kile wamebeba, hawakuuliza Mungu. Hii ndio sababu kama hautaki kuwa affected na pretenders, wakati wowote mtu anakuambia shida yake, uliza Mungu. Hapa kuna watu mlipeana vitu na watu walikuwa pretender. Wengine ni wavivu, wana pretend kazi wamekosa, na si kazi wamekosa, ni kupretend. 15 Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba awaache hai, na wakuu wa mkutano wakawapia. Mimi kuna kitu ambacho ninaamini mpendwa, to consult God, kuuliza Mungu, huyu ni nani? The Bible says we know one another after the spirit, not after the flesh. Wacha kudanganyika na kile mtu anakuambia. Wacha kudanganyika kusikia mtu akwambia ni mzuri, vile ashawifanya vizuri. Wachana na maneno. Mtu akimaliza kuongea, uliza Mungu, huyu ni nani? 2 Samuel 13:6. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Inasema so Amnon pretended to be, he was not sick, but he pretended to be sick. Oh, pretenders wanakuwaga hivyo. Anaweza kuja hapa ajifanye ni mgonjwa. And when the king came to see him, Amnon asked him, please let Tamar come to take care of me and cook something for me to eat. Sasa ka target, alikuwa na target Tamar. So King David agreed and sent Tamar to Amnon's house to prepare some food for him. When Tamar arrived at Amnon's house, she went to the room where he was lying down as he could watch her mix some dough. Then she baked some special bread for him. Mstari wa 9 inasemaje? But when she set the serving tray before him, he refused to eat. Everyone get out of here, Amnon told his servants, so they all left. Verse 15. Then suddenly Amnon's love turned to hate. Huh? And he hated her even more than he had loved her. Get out of here, he snarled at her. After kulala na yeye, akamshika, alikuwa amejifanya ni mgonjwa, akasema nataka tu nipikiwe na Tamar, chakula za Tamar ndio zinaweza fanya nisikie nimepona. Na alikuwa dada yake. Akaletewa chakula. Okay, king mfalme akakubali, akakuja akampikia. After kumaliza kupika, akaambia servant wote tokeni nje. Wakati aliletewa chakula akamwambia leta mpaka kwa bed, akaletewa mpaka kwa kitanda. Akamshika, akalala na yeye akamrape. After kumrape, Bible inasema ya kwamba after kumrape, because haikuwa genuine love, ilikuwa ni pretender, alikuwa na pretend. Bible inasema upendo ule alikuwa ati anampenda nao ukadouble kuwa hate ama hatred. Akamchukia mara mbili ya vile alikuwa anampenda na akamfukuza. Verse 16 nasema hivi, mstari wa 16, Tunaenda kumalizia. David's son. Huh? No, no, Tamar cried. To reject me now is greater wrong than what you have already done to me. Akamwambia sasa kunifukuza na kunifanyia madhara ndio baya kabisa. Afadhali umalizie tu kunifanyia hivyo na uache kunifukuza. Hakusikia. Pretender wanakuwaga hivyo. Hakusikia. Inasema but Amnon wouldn't listen to her. Verse 17. Mstari wa 17. Inasema hivi, he shouted for his servant and demanded, throw this woman, not lover. So akaambia woman, throw this woman out and lock the door behind her. Fungia yeye mlango huko nje kama umbwa. Verse 18. Kai. So the servant put her out. She was wearing a long beautiful robe, as was the custom of those days for the king's virgin daughters. Verse 19. But now Tamar tore her robe and put ashes on her head. And then, with her face in her hand, she went away crying. Ile nguo alikuwa amevaa, Bible inasema hiyo ilikuwa ni kawaida ya virgin wa mfalme kuvaa nguo mzuri. Akairarua, akachukua majivu akajipaka kwa kichwa chake, akaenda kwa barabara akilia. Watu wakimuona alikuwa anafikiria namna gani? Pretenders wanakuachaga na majivu kwa kichwa. Pretenders wanakuachaga na majivu, wanakuachaga wameharibu jina lako, wamekuchafua, wanakuachaga na aibu, wamekuaibisha kijiji mzima, wanakuachaga wameraruararua moyo wako, uko in pieces. Those people are dangerous. Kitabu cha Proverbs 26 inasema namna gani? 26 and verse 23 inasema smooth words may hide a wicked. Soma. Inasema namna gani? Smooth words may hide a wicked heart. Just as pretty grace covers a common clay pot. Hiyo ndio wanakuwaga smooth words. Kwa hivyo usifikirie mtu ni roho kwa sababu ya maneno. Kuna wickedness katika moyo wa watu wengi wako na smooth words. Verse 24. Mstari wa 24 inasema hivi, people with hate in their heart may sound pleasant enough, but don't believe them. Watu wale ambao wako na moyo, Bible inasema watu wale wako na moyo wa chuki wanaweza kuwa na maneno mazuri ya kukushawishi, ya kukuchochea kama Delilah, maneno mazuri ya kukusukuma, lakini kumbe wamebeba chuki katika mioyo yao. Bible inasema hivi, Daudi akasema siku moja in the book of Psalms, akasema kuna watu wanakuja wananihug, wanasema nibarikiwe, lakini ndani ya moyo they curse me. Kwa mdomo wanasema I bless you, I bless you, lakini ndani Daudi akasema wananirani ama wanarani watu wengine. Daudi alisema hivyo. So wacha kudanganywa na mtu kwa sababu ya maneno mazuri. Yesu alisema msidanganywe na maneno, muangalie fruits. 25. Though they pretend to be kind, their hearts are full of all kinds of evil. Though they pretend to be kind, their heart ni kama Amnon alipretend, but his heart was full of evil, all kind of evil. Watu wanakuwaga hivyo. Verse 26. Bible imesema usiwaamini. Amen. Usiwaamini hata kama kuna maneno mazuri namna gani. Pretenders pretend to be kind. Na niseme hivi, they will never tired until they get what they want. Hawachoki. Ukisoma Judges 16 inasema hivyo ya kwamba Delila alimwambia Samson mara ya kwanza, do you love me? Nguvu zako ziko wapi? Mara ya kwanza. Mara ya pili, do you love me? Nguvu zako ziko wapi? Mara ya tatu. Ya pili, do you love me? Hakucho. Bible inasema hiyo chapter 16, kwa sababu ya vile alimsumbua, kwanza husema daily, kila siku. Bible inasema Samson akachoka. After kuchoka akasema siri za moyo wake. Alikuishia hapo. Pretenders hawachokagi. Anaweza kuja kwako kila siku, hata umwagilie maji. Na watu wale unaonaga wakiwa wazuri sana, Wengi wanakuwaga pretenders, sio wote. Kuna royalty. Do you know royalty? Mtu ambaye ni royal ni mtu ambaye huwa na expose uovu unaofanyika hata kwa department, so anaweza kutoa uovu na aseme kwa leaders, anaambia leaders, yeah, kuna mahali paendi vizuri. Lakini sikiza hii, kuna watu ambao hiyo wanafanya hawafanyi kwa sababu wanafanya vizuri, wanajua kile ambacho wako after. Wanataka fulani aondolewe, sio shida iwe soft. Wanataka fulani aondoke wapate nafasi ya kutawala ama kutumika. So pretenders hawachokagi. They will never be tired. They can do, wanaweza kulala kesha. Wanaweza lala kesha wakitafuta vile wataleta downfall katika maisha yako. They can be nice, wawe wazuri, anaweza kununulia mpaka nguo, akulipie mpaka nyumba. Tusimame na miguu yetu. Baba, naombea watu wako baraka, ninatuma watu wako na ushindi katika jina la Yesu. Haya mambo tunajifundisha
Trading my sorrows, I'm trading my shame.